Na Manchester obvious wanakwanga wanyonge wa Bournemouth. First leg tulitoka draw. Then this round pia tumetoka draw. So hii matokeo kwangu mimi haijaniumiza vile, juu pia red card imenipea morali. Hata mtu akiongea huko nitamwambia nilitoka draw na red card. So hiyo point ni ya muhimu juu hata mwenye ako nyuma yangu akisema ati okay, ref, wakisema ati huyu ref wa leo aref hizo game zingine na wapeange point tano tano ndo watatupita, lakini point 3 peke yake hawezi wakatupita. Sisi tunaenda international tukiwa namba 3 na tutarudi tukiwa namba 3 na tutaendelea kuwa namba 3. Yeah.
Umeongelea kuhusu ref wa leo, alikuwa na makosa gani?
Refa leo kwanza kitu ya, okay, ni official wote, sijui hizi dakika 9 zilitoka wapi. Unaongeza 9 minutes ndio hazijatu affect, lakini sijui zimetoka wapi. Then ukiona ile pena yenye ilifaa peana ya Amad, hiyo incident na ya Maguire ni ile tu ya Maguire imekuwa last man, lakini hizo vitu zote zilikuwa same. So mi sioni kama ulinyima huku, mbona huku unapeana tena? Hakuna mambo na VAR. Mbona usitumie hiyo VAR uconfirm uone yenyewe ilikuwa hivyo? Juu huyu ni kuguzwa pia aliguzwa, Amad pia aliguzwa na ikakuwa hivyo. Then kuna zile silly mistakes zenye zilikuwa. Casemiro mwanzo mwanzo alipigwa pigwa viatu mpaka mwenyewe akamwendea akacomplain, ndo akajaribu kumdefend, but kuna tu zile yani makosa ndogo ndogo yenye alikuwa anafanya, yeah.
Kando na hiyo, Manchester second half imerudi ikiwa poor juu ukiangalia the kind of attack, though mabao zote zimekuja in the second half, but hamjakuwa venye sharp venye mlikuwa first half.
Okay, ni kama Bournemouth venye walienda first half, kuna mambo yenye waliambiwa, kuna coach makosa yenye alicorrect na ikakuja ni kama waliambiwa ongezeni speed ya hizo ball, ndo maana wakakuja waka defeat Manchester. Na pia ku defeat Manchester kwa second half ilitokana na Casemiro. Casemiro venye alipata hiyo kadi ilimtoa game, na ni kama alikuwa na ile tension ya kusema anaweza piga tackle strong na nipigwe red card na nitakuwa nimecost, lakini bahati mzuri ama bahati mbaya si yeye amepewa, mwingine ndiye amepewa.